Asante mfalme wa Asante.
Amen. Nimesema wanawake wengi walipitia vita pindi walipobeba watoto tumboni wenye roho ya ubora. Kuna wanawake waliopoteza maisha kwa kukosa ulinzi wa kimungu. Kuna wanawake waliofanyiwa operation. Kuna wanawake ambao shetani aliwawinda na alizuia, kama ilivyokuwa nitakufundisha mitume mpaka Yesu mwenyewe. Kilichofanya vita kubwa kwa mitume na Kristo ni roho ya ubora ambayo walikuwa wamebeba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mpaka sasa ukiangalia wale watu wote ambao ni tegemezi kwenye familia, shetani anaweza kuwapiga kwa namna nyingi. Wengine wako baa wanakunywa pombe, wengine wako huko wanasema wanapoteza mawazo. Ni shetani amewapiga kwa sababu ndani yao anajua wakitambua kitu walichobeba wataleta mabadiliko kwenye jamii, wataleta mabadiliko kwenye familia. Kwa hiyo watu hawa wanasongwa na mambo mengi sana. Wengine wamekamatwa na roho za bangi, wengine wamekamatwa na roho za madeni, wengine wamekamatwa wako mastendi, wengine wamekuwa vibaka. Na kwa lugha nyepesi nikwambie ili uweze kuelewa, watu wote waliofungwa gerezani ni wale watu ambao ni msaada kwenye familia. Shetani ametafuta sehemu ya kuwaweka, kuwahifadhi, kuwafungia huko, wako gerezani ni kwa sababu ni watu ambao ni msaada kwenye familia. Na watu wote ambao wako kwenye, watoto wote ambao wako kwenye vituo vya watoto yatima, wamepoteza wazazi, wengine walitupwa, ni watu ambao ni msaada kwenye familia. Hichi chote nini shetani anafanya? Anawinda roho ya ubora isije ikachipuka ikazaa wengine walio bora. Hata matatizo wewe unayoyapitia, angalia watu wenye uchungu na familia ambao wanasema ningekuwa na fedha ningejenga nyumbani, ningekuwa na fedha ningetoa mtaji, ningekuwa na fedha mama angevaa, ningekuwa na fedha. Ndio watu ambao hawana fedha. Na wale watu ambao hawana hayo maono, watu ambao wako plain, wako kawaida, ndio wana fedha wanazichezea. Lakini wale wenye roho ya ubora, wanaotaka kutenda katika ubora, shetani amewapiga. Na kwa sababu ya kutokuelewa, jamii kubwa ya watu inawalaumu bila kujua watu hao wanahitaji msaada. Utakuwa na mimi na utanielewa. Mimi mwenyewe niliyesimama mbele yako nilikuwa ni mtu ambaye kwenye jamii sitamaniki. Nilikuwa mwimba Bongo Flava. Nilikuwa mtu ambaye kilifichwa kitu kikubwa sana kwangu. Shetani alinipa kitu ili aibe kitu. Hata wewe kuna sehemu Mungu amekutoa, ukiangalia namna ulikuwa na hapa ulipo ni vitu viwili tofauti. Lakini inawezekana umefika hapa na shetani bado amekandamiza roho ya ubora. Leo mtatoka na roho ya ubora kwa jina la Yesu. Leo tutaomba ubora wetu urejee katika jina la Yesu Kristo. Mkawe bora kwenye familia, mkawe bora kwenye biashara, mkawe bora kwenye jamii, mkawe bora kwenye uzao, mkawe bora kwenye kazi. Roho ya ubora. Kwa leo wakati naandaa, Mungu ananiambia mwishoni mwa neno mnatakiwa kuomba roho ya ubora ishipuke. Kila mahali shetani amekandamiza hiyo roho. Tikise jirani, mwambie kama nalala, mwambie wewe unatakiwa kuwa bora. Mtikise, mwambie wewe unatakiwa kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Tikise aliyelala, mwambie wewe unatakiwa kuwa bora. Usilale. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili ni kubwa sana, ukilielewa na tukaomba utayaishi maisha unayoyaona ndani. Wachawi wote, waganga wote, kila nguvu za giza zinapoonekana zinapiga watu wenye roho ya ubora. Hata hao vichaa unawaona wanatembea mitaani, ni kweli kwa namna ya mwili wanachekesha, lakini light watu wangejua walichobeba ambacho shetani amekiwinda. Ukifuatilia kwenye familia zao watakwambia ni watu walikuwa wanatoa misaada sana, ni watu walikuwa ambao wana upendo, ni watu walikuwa wanasaidia. Ndio shetani amepiga. Shetani anapiga kilicho bora. Uliza wote wanaokunywa pombe, wanaokesha baa, hawapendi. Hakuna mtu anapenda kutoa fedha alafu aondoke akiwa kichaa amelewa. Hayupo. Wakati mwingine wanashindwa hata kuvaa, lakini ambacho amefanya shetani, amepiga ile roho ya ubora ambayo anajua kabisa huyu mtu akiwa mlevi hawezi kuwa bora kwenye ndoa, hawezi kuwa bora kwenye familia, manake hawezi kutoa ada watoto wake wakawa bora, hawezi kuvalisha mke wake akasababisha familia ziwe bora. Anapiga kupitia roho za ulevi, roho za uzinzi, roho zozote ambazo shetani amepandikiza. Leo mtatoka mkiwa mmefunguliwa kwa jina la Yesu. Roho zozote zitawaachia na nitakwambia hapa utaelewa roho ya ubora. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu kwenye familia yenu, angalia wale wenye upendo sana, angalia wale wenye uchungu sana na maisha, Angalia wale wanasema nikipata nitafanya hivi katika mema. Wana uwezo? Wana uwezo? Kwa nini? Kuna ubora umepigwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa maandiko utaelewa. Kuna mambo unayapitia yanawinda roho ya ubora. Shetani anajua hiyo roho ukitambua tu na ikaanza kufanya kazi, watu watakusanyika kwako na matokeo yataonekana. Danieli 6 tuanzie ule mstari wa 3 mpaka 26. Twende haraka kidogo msomaji. Danieli 3, Danieli 6 kuanzia mstari wa 3 mpaka 26. Sema roho ya ubora. Sema roho ya ubora. Sema roho ya ubora. Twende hapo msomaji, wewe haraka kidogo. Danieli 6 mstari wa 3 mpaka 26. Anasemaje?
Bwana linasema,
Ndiyo, soma taratibu kabisa ili watu waweze kuelewa.
basi Danieli huyo alipata sifa
Basi Danieli huyo alipata sifa
kuliko wakubwa na maliwali,
kuliko wakubwa na maliwali.
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani. Usisahau hapo, weka nukta, utaendelea hapo. Basi Danieli alipata sifa kuliko wakuu wote. Kwa nini alipata sifa? Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani. Roho bora ilikuwa ndani. Kwa hapa ieleweke, unaweza kuwa na certificate, unaweza kuwa na diploma, unaweza kuwa na masters, kama huna roho. Sio kwa sababu amesoma eneo lingine lolote. Alipata sifa kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho ya ubora. Sasa ni wanafunzi wangapi wameendelea kusoma na wakiwa na bidii ya kukesha na shetani ameiba roho ya ubora? Na ndio maana wanafunzi wengi ukiwafuatilia wanaenda chuo wakiwa sawa, roho ya ubora inaondolewa, maisha mapya yanaingia. Kwa hapa mafanikio ambayo nayazungumzia kutoka kwa Mungu, usiniambie sijasoma. Usiniambie mchungaji familia ninayotokea. Usiniambie mchungaji sisi ndio tulivyo ni maskini. Hiyo hoja siwezi kuisikiliza. Kitu pekee ambacho kimepigwa kwako, shetani ameiondoa roho ya ubora. Maana huwezi kupata sifa na kibali kwa wakuu. Ukipata sifa kwa wakuu, utaketi na wakuu. Biblia inasema atawaketisha na wakuu. Kwa hiyo leo una elimu, huna elimu, mimi nakurudishia roho ya ubora kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye biashara na eneo lingine lolote, nakurudishia roho ya ubora. Sema napokea kwa jina la Yesu.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Kila mtu kiu yake anataka kuwa bora. Kila mtu anataka kuwa bora. Akifanya kitu afanye katika ubora. Akivaa avae katika ubora. Akisema aseme katika ubora. Akifanya biashara afanye katika ubora. Maanake kwenye ubora hakuna hasara. Kwenye ubora kuna faida, kuna umakini ndani ya roho ya ubora. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa bora akapata sifa. Angalia mstari unaofuata. Nataka nikuonyeshe vita ya roho ya ubora. Anasemaje?
Ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote
Aha. Ndio. Aha. Sikia, mfalme akaazimu kumweka juu ya wafalme wote.
wote.
Aha.
Mstari wa 4.
Ndio.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata
Basi mawaziri wakatafuta sana kupata nini?
sababu
Sababu
za kumshtaki Danieli.
za kumshtaki Danieli. Weka nukta. Aliwakosea nini Danieli? Haleluya. Swali la kujiuliza, Danieli aliwakosea nini? Walipoona na roho ya ubora ndani na amepata kibali kwa mfalme na akawekwa mamlaka na ngazi ya juu, wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki. Ndio maana nimekwambia asilimia kubwa watu wa namna hii hawawagi wabaya. Hawawagi watu wabaya, wanakuwaga watu wazuri. Ndio waliolala katika makaburi, ndio waliozikwa. Watu wametafuta tu sababu za kuwashtaki watu hao. Lakini ukiangalia sehemu nyingine walisaidia wakarudishiwa mabaya. Sehemu nyingine walisaidia wakarogwa kupitia misaada. Wachawi walitafuta sababu. Kama walitafuta sababu kwa Danieli kwa sababu ndani kulikuwa na roho ya ubora, hata kwako wanatafuta sababu. Haleluya. Hata kwako wanatafuta nini? Sababu. Na ni hatari sana kuishi maisha mengine, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho na maisha mengine. Kuna namna ndani unaona anatakiwa kuwa. Adui anachokifanya kama amepata sababu anapiga. Akipiga ubora utadharaulika.
Akipiga ubora utaaibika. Akipiga ubora, kwa silaha kubwa shetani anayoitumia, anawinda roho ya ubora ndani. Ndio maana hapa ukikaa hapa kuna wafanyabiashara ambao wanaweza kuwa wafanyabiashara wakubwa kuliko hata wakubwa wanaoonekana. Ukikaa hapo ukiangalia kuna watu ambao ni wapishi wazuri kwenye mahoteli kuliko wenye mahoteli. Ukikaa hapo ukiangalia kuna watu ambao ni viongozi wamekaa. Nini ambacho shetani amekifanya na wao wamekubali matokeo kwamba hapa ndio tulivyo na tumefeli? Amepiga roho ya ubora. Mimi nitamke tena nirudie kwenye ibada hii. Leo unapotoka kwenye ibada hii unatoka na roho ya ubora. Haijalishi walipata sababu kwa namna gani. Leo unapotoka kwenye ibada hii unatoka na roho ya ubora. Eneo lolote utafanya bora.
Amina.
Wakatafuta sababu za kumwangamiza. Aliwakosea nini Danieli? Angalia mstari unaofuata. Aha.
Kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza.
Ndio. Sikiliza. Danieli aliwekwa kuwa mfalme, si ndivyo? Kwa hiyo wakatafuta sababu kwa habari ya mambo ya ufalme. Usisahau, kama wewe ni mfanyabiashara, watatafuta sababu kwa mambo ya habari ya biashara. Kama wewe ni mwanafunzi, watatafuta sababu kwa habari ya wanafunzi. Kama wewe kama wewe ni kiongozi, watatafuta sababu kwa habari ya kiongozi. Maanake shetani hatakuwa nje ya kile unachokifanya, atatafuta sababu kwenye kile kile. Kwa hiyo maadui utakaowapata, kama wewe ni mfanyabiashara, watakuja maadui wanaofanya biashara. Kama wewe ni mwanafunzi, watakuja maadui wanafunzi ambao ni maajenti wa shetani, watakutoa kwenye kusudi, utaingia disco, utaacha mambo ya elimu tena. Kama wewe ni kiongozi, utatafutiwa sababu kwa habari ya uongozi. Kuna mahali wamekuja watu ambao ulizani ni msaada, kwa sababu hawawezi kupata sababu watu walio mbali, watapata sababu watu ambao wanafanya kitu ambacho wewe unafanya. Wakatafuta kwa habari ya ufalme. Haleluya. Lakini nikiangalia hapa, nitawafundisha hapa, mtaelewa na mtaelewa vizuri sana nini maana ya kanisa, mtaelewa nini maana ya kusimama mbele wakili au mchungaji, mtaelewa. Niko hapa kukurudishia kile ambacho umechukuliwa kwa kuonewa. Na ibada ya leo Mungu ameniambia kitu pekee ambacho hao wameibiwa kwa kuonewa ni roho ya ubora. Na irudishe ukawe bora kwenye ndoa, kukawe na amani kwa jina la Yesu, kukawe bora kwenye kazi, kukawe na faida kwa jina la Yesu. Eneo lolote shetani amepiga roho ya ubora, mtarudishiwa. Na kuanzia hapo mtaanza kuyaona mafanikio.
Amina.
Angalia mstari unaofuata anasema,
Hawakuweza kuona sababu wala kosa.
hawakuweza kuona sababu wala
Kosa.
lakini hawakuacha kutafuta. Yaani kuna watu wanakujia hawaoni sababu wala kosa, lakini bado wanaendelea kutafuta. Maanake kama una sababu ambayo wanaweza kuipata kwako, watakusingizia.
Kwa maana alikuwa mwaminifu,
Kwa maana alikuwa mwaminifu, ni bora.
Halikuonekana kosa
Wala halikuonekana kosa
wala hatia ndani yake.
wala hatia ndani yake.
Mstari wa 5.
Ndio.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Mstari wa 6.
Ndio.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia, hivi mfalme Dario uishi na mariwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme
Ndio. Ndio. Wakamwambia, hivi mfalme Dario, ndio, wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme. Bado wanamuinda kwenye eneo la kifalme.
na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Mstari wa 8. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria
Ndiyo. Ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama
Wa 10.
Ndiyo.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Basi amia mstari wa 16. Utasoma nyumbani hiyo habari yote. Endelea 16.
Neno la Bwana linasema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba.
Ndiyo. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba.
Mfalme akanena, akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Mfalme akanena, akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima. Weka note. Haleluya. Haleluya. Unapata picha kwenye maandiko haya. Mfalme alikuwa anamhitaji Danieli katika utendaji, kwa sababu mfalme alikuwa anataka mtu aliye bora. Lakini hao walijenga picha, walitengeneza namna mpaka waliingia kwa mfalme wakasema siku 30. Hapa mfalme anamwambia Danieli, anamtupa kwenye tundu la simba, alafu anamwambia, Danieli, Mungu unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Maana sijakutupa kwenye tundu la simba kwa mapenzi yangu, nimetafutiwa sababu. Nataka nikupe mfano. Kuna wachawi ambao wanaua watoto kwenye familia zao, wanakula sio kwa mapenzi yao, ni kwa sababu ya sheria. Na wale ambao wanakula watoto kwenye familia au wanaotoa kafara za familia hawatakagi mzembe, wanataka mtu aliye bora. Kwa hata hao wachawi ambao wanatoa watoto wao sadaka, sio kwamba wamependa kuwatoa sadaka, ila kwa sababu sheria inawabana. Ni kama huyu mfalme anamweka Danieli kwenye tundu la simba, hajapenda, sheria imembana. Iwe kwa machozi, iwe kwa namna yoyote, anatolewa. Sasa inawezekana kuna mahali wewe ulitolewa na hukupenda wala wazazi hawakupenda. Sasa tunasemaje basi? Hapa mfalme anasema Danieli, Mungu unayemtumikia daima yeye atakuokoa. Na wewe Mungu unayemtumikia leo atakuokoa. Utarudishiwa roho ya ubora leo. Mungu unayemtumikia leo atakuokoa. Ukisoma maandiko, Danieli alitoka kwenye tundu la simba akiwa salama, akiwa mzima, akamwambia mfalme, uishi milele. Kumbe kuna wakati Biblia inaposema tuwaombee adui zetu, kuna mambo wametufanyia, sio kwamba wao walipenda, ila ni kwa sababu tu walikaa kwenye sheria. Nakwambia hivi, leo utatoka kwenye shimo la simba walilokuweka, roho ya ubora inakurudia, unarudi kwenye eneo la kazi, unarudi kwenye eneo la biashara, unarudi kwenye ndoa yako, watoto wako wanarudi kwenye masomo. Pokea hiyo roho ya ubora kwa sababu Yesu amekupenda. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sema fire.
Fire.
Sema power.
Power.
Sema napokea.
Napokea roho ya ubora.
Roho ya ubora. Roho ya ubora.
Roho ya ubora.
Sema napokea.
Napokea roho ya ubora kwa jina la Yesu.
Roho ya ubora. Kwa jina la Yesu. Kwani hapa Danieli walikuwa wanawinda mwili wake au roho ya ubora?
Roho ya ubora.
Kwa roho ya ubora ikikaa ndani ya mtu inaweza kuangamiza mwili. Maadui watakuwa wengi, lakini tunamshukuru Mungu aliyeweka ubora ndani yako. Alichopanga Mungu lazima kikatimie. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Na usisahau mtu yeyote aliye bora, kuna kundi nyuma linamtegemea. Mtu yeyote aliye bora kuna kundi linafanyaje? Linamtegemea.
Linamtegemea.
Ngoja niwaambie wanangu, utanielewa hapa. Madeni ni roho inayomuondoa mtu kwenye roho ya ubora.
Amen.
Ndio maana mtu yoyote mwenye madeni anabembelezwa kwenda kukopa, analazimishwa kulipa. Kwa ule muda unaomlazimisha hawezi kuwa na muda mzuri wa kuweza kufikiri vizuri. Ndio wengi wanakimbilia kuuza viwanja, wengi wanakimbilia kuuza nyumba, wengi wanakimbilia kuweka dhamana vitu vingine ili waweze kulipa. Sasa Wakristo wengi leo hii, wachungaji hawajapata ufunuo wa kuwafundisha. Wakristo wengi wako makanisani wametawaliwa na roho za madeni, wanashindwa kumwabudu Mungu ipasavyo. Mungu akawalipia hayo madeni na mrudi kumwabudu Mungu. Roho za ubora zirudi ndani yenu katika jina la Yesu.
Amina.
Utaniambia mchungaji, madeni kwa nini unasema ni roho ya shetani inayoharibu ubora ndani ya mtu? Ngoja nikwambie. Nakupa ufunuo. Nakupa ufunuo. Ukiwa na deni usiuze nyumba, kimbilia kwa mchungaji. Hujanielewa? Ukiwa na deni usiuze kiwanja, kimbilia kwa mchungaji.
Nitakufunulia andiko hapo utaelewa. Ukiwa na deni, usiharibu eneo lolote, kimbilia kwa mchungaji. Kwa nini nakwambia ukimbilie kwa mchungaji? Soma Samueli wa kwanza 22 mstari wa 2. Nakufundisha utaelewa. Angalia wengi waliouza viwanja na nyumba, madeni yameendelea. Ile roho bado imewang'ang'ania. Kimbilia kwa mpako wa mafuta atamke neno, maana huyu ndio ana mamlaka ya kwamba huyu aliumbwa ili amwabudu Mungu, sio ahangaikie madeni. Kimbilia kwa mchungaji, kimbilia kwa kiongozi wa kiroho. Ukiwa na deni mwambie Baba niwekee mkono. Ukiwa na madeni usiuze vitu, kimbilia kwa nani? Kwa mchungaji akuwekee mkono. Soma Samueli wa pili, Samueli wa kwanza 22 mstari wa 2.
Neno la Bwana linasema, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
Ndiyo. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliye, sikiliza, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni,
na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao.
na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Sikiliza hilo neno. Hii ni jamii ya watu waliomwendea Daudi, wenye madeni, wenye uchungu, wenye dhiki, walimwendea akawa jemedari wao. Kwa hata Mungu ameniweka leo hapa mimi kuwa jemedari wako, na ndio maana nina mamlaka juu ya hiyo roho ya madeni ya kwamba inakuachia wewe uliye ndani ya kanisa, hata uliye kwenye mitandao, hiyo roho ya madeni inakuachia. Daudi akawa jemedari wao, maana akashughulikia hizo roho za madeni. Kwa nini walimkimbilia Daudi? Hawakuweza kulipa. Benki inanifuata, wa vikoba wananifuata, watu wananifuata, siwezi kulipa, nakimbilia wapi? Yesu amesema njooni kwangu mnaelemewa. Nakimbilia kwa jemedari aliyemweka, kwa sababu Yesu haonekani, yuko ndani ya watumishi. Wakamkimbilia jemedari ambaye ni Daudi. Wenye dhiki, wenye madeni, wenye uchungu wakamkimbilia. Na haya ndio mambo yanaua watu sana kwenye ulimwengu: dhiki, madeni, uchungu. Kwa sababu madeni automatically yanasababisha dhiki, na dhiki ikiwepo inasababisha uchungu.
Preach, man of God.
Haleluya! Mtu yeyote mwenye madeni amekamatwa na roho ya madeni, lazima atakuwa na dhiki, atakuwa na uchungu. Kwa sababu kwa nini anakuwa na uchungu? Hakupenda hiyo roho iweze kumtawala. Anachukia kwamba kwa nini nilikopa. Akishaona hivyo anaanza kuwa na dhiki kwa kuuza vitu, roho ya madeni. Isipokuwa ni jemedari ambaye Yesu ameliweka hapa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Kwani unafikiri kuna mtu anapenda kwenda kukopa? Yupo? Hakuna anayependa kwenda kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hilo andiko, anasema wenye dhiki, wenye madeni, wenye uchungu walimkimbilia jemedari. Wewe unakimbiliaga wapi? Wengine wameenda kwa waganga wa kienyeji. Wewe nina madeni mengi na bado unadaiwa. Umekimbilia sehemu sahihi. Leo ninafuta kila kesi ya deni, ninafuta kila hati uliyosaini, ninafuta kwa jina la Yesu. Yeyote anayekudai, Yesu anaenda kukulipia kwa namna ambayo wewe huwezi kuelewa. Yesu anaenda kuinuka kwa sababu umekimbilia jemedari aliyesimama kwenye madhabahu kwa ajili ya kutetea watu. Ninawahitaji kwenye ibada mkiwa na moyo mwepesi wa kumwabudu Mungu. Msipokuwa na uchungu, msiwe na dhiki, msiwe na madeni, ibada imeenda. Na hicho ndio kitu Mungu anataka. Usipokuwa na dhiki na madeni na uchungu, ibada inaabudiwa vizuri. Na hicho ndio kitu Mungu anataka. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu akawalipie, Mungu akawasimamie. Kama kuna roho za mashetani ziliweza kushawishi, roho wa Bwana akasimame. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa.
That's the word of God.
Haleluya. Haleluya. Yesu mwenyewe anasema alishatulipia madeni, kwa sababu alijua kinachowazuia watu kufanya ibada ni madeni. Nimekwambia unashawishiwa sana wakati wa kuchukua, wakati wa kurudisha, wakikufuata hawana huruma, wanakusababishia uchungu. Watu wamepoteza vitu wanavyovipenda kwa sababu ya roho ya madeni, na hawakupata ufunuo wa kuwakimbilia majemedari. Wewe umepata ufunuo, na wewe kwenye mtandao umepata ufunuo. Hata kama una madeni makubwa kiasi gani, soma hiyo Samueli wa kwanza 22 mstari wa 2. Alafu angalia jemedari ni nani anayeweza kukupigania. Kimbilie jemedari. Alafu kaa kwake, mwambie roho ya madeni haitanifuata kwa sababu Mungu amekuweka wewe. Nilishalipiwa deni na kufuata wewe. Ninaomba neema ulionayo iweze kunisaidia.
Wa mbinguni neno lake ni kweli. Haya, angalia sasa kinachotokea baada ya kumkimbilia jemedari. Sema baada ya kumkimbilia jemedari, nikiwa nina uchungu, nikiwa nina dhiki, nikiwa nina madeni.
Baada ya kumkimbilia jemedari, nikiwa nina uchungu, nikiwa nina dhiki, nikiwa nina madeni.
Samueli wa pili 23 mstari wa 8. Chukua ufunuo utakusaidia. Na watu wote wenye roho za madeni zinawasumbua ni watu walio bora, ila walikosea tu njia, adui aliwapeleka eneo ambalo sio sahihi. Anasemaje? Samueli wa pili 23 mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, haya ndiyo majina ya mashujaa.
Ndiyo. Sikiliza. Walipomwendea walikuwa na dhiki, walikuwa na madeni, walikuwa na uchungu. Huyu jemedari waliyemkimbilia, angalia kauli yake sasa. Walienda wakiwa na udhaifu, angalia neno la sasa baada ya kumkimbilia, baada ya kukaa nao, anasemaje? Tena huo mstari.
Haya ndiyo majina ya mashujaa
Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi.
aliyokuwa nao Daudi: Yashobeamu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Unaona, walimwendea hawana kitu, walimwendea wana dhiki. Hapa Daudi yeye mwenyewe jemedari anakuja kutangaza kwamba haya ndio majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi. Watawatangaza kwamba haya ndio majina ya mashujaa walio kwa mchungaji Fadhili Nathan Tweve. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu, mkabadilishwa kwa jina la Yesu. Roho zozote zinawasumbua, hizo roho zikawaachie, kwa sababu kinachowindwa ndani yenu ni roho ya ubora.
Amen. Amina.
Hapo wanatangazwa kwamba hawa ndio mashujaa. Sema mashujaa.
Mashujaa.
Umekuja hapa una dhiki, umekuja una uchungu, umekuja una madeni. Leo utatoka na neema ya ajabu sana.
Amen.
Utatoka na neema ya ajabu sana.
Amina.
Alafu kuna siku hapa nitatangaza hali yako ya kwanza, alafu nitasema hawa ndio mashujaa ambao waliingia hapa hawana kitu, walikuwa na roho za ubora na Mungu amewarudishia. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Mkatembea kwenye ubora kwenye kila eneo. Neema ya Mungu iwafunike. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nilikuwa namsoma Yusufu, nikaangalia roho ya ubora Yusufu. Kwao hawakumuelewa. Akaenda ugenini, aliuzwa. Alipouzwa kule ameingia na roho ya ubora. Kulikuwa na wafanyakazi waliosoma, wenye weledi, wenye vyeti. Lakini Yusufu alipoingia tu katika utumwa pale, utumwani, alipoingia mfalme alikabidhi kila kitu kwa Yusufu, kwa sababu ana roho ya nini? Ya ubora. Baadaye mke wa Potifa alipomsingizia kwamba alitaka kunibaka, Yusufu akapelekwa gerezani, akafungwa gerezani. Mfalme alipomweka gerezani, mkuu wa gereza alikabidhi kila kitu kwa Yusufu, kwa sababu ana roho ya nini? Ya ubora. Kwa mwenye roho ya ubora anaweza kula hata mazingira magumu. Anaweza kuwa bora na akapendwa hata katikati ya maadui, akiitunza roho ya nini? Ya ubora. Mungu akawape ubora watoto wenu, hiyo roho ikavae ndani yao. Watoto wenu, ndoa zenu, familia zenu, Mungu akaachilie roho ya ubora. Yeyote amechukua hiyo roho ya ubora leo ataiachia. Anataka hataki. Wewe unatakiwa kuwa bora. Mwambie jirani unatakiwa kuwa bora.
Unatakiwa kuwa bora.
Mwambie unatakiwa kuwa bora.
Unatakiwa kuwa bora.
Hebu mtikise, mwambie wewe ni bora.
Wewe ni bora.
Na leo hapa nitaombea wenye madeni, alafu mtakuja kunipa ushuhuda. Sikuwepo mnavyokopa, lakini ninakuwepo mnavyolipa ulimwengu wa roho. Haleluya. Neema ya Mungu iwafunike.
Amina.
Ubora ukirudi, mlevi ataacha pombe yeye mwenyewe bila kuhubiriwa. Roho ya ubora ikirudi, mwizi ataacha yeye mwenyewe wizi bila hata kuhubiriwa. Roho ya ubora ikirudi, wazinzi wataacha kuzini hata pasipo kuhubiriwa. Roho ya ubora ikirudi, itasema ndani, itakuonyesha namna unatakiwa kutenda, utatenda sawa sawa.
Amen.
Hautakuwa mtu wa neno kuhubiriwa sana neno la Mungu. Ukiwa na roho ya ubora, neno moja linatosha kukubadilisha.
Amina.
Unaweza kusimama, nimemaliza somo.